Yes, mwanamichezo, sakata la Wilson Onana, mchezaji mpya ambaye ametambulishwa hii leo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa sakata lake limezidi kushika kasi, wachambuzi wengi mbalimbali wamesema, lakini hii ni Jemedari Saidi bin Kazumali Mtipa. Onana anaumia umia sana, sikutegemea Simba wangemsajili. Ni mchezaji mzuri, alikuwa mfungaji bora licha ya kukosa mechi nyingi kwa sababu ya majeraha. Anaumia umia sana, sijui kama itakuwa na athari kwa upande wa Simba. Ligi ya Rwanda iko chini sana. Simba na Yanga ni timu kubwa, sikutegemea kama wangemsajili mchezaji kutoka ligi ya chini zaidi kufananisha na ligi kuu ya Tanzania. Nilitegemea wangeenda Morocco huko. Mwandishi wa habari za michezo kutoka nchini Rwanda akizungumzia usajili mpya wa mshambuliaji wa Simba Wilson Onana. Umeelewa nini kwa uchambuzi wake? Amezungumza na Oscar Nixon via TBC FM hapa Tanzania. Imeandikwa na Oscar Nixon ambaye ni mwandishi wa habari wa shirikisho la utangazaji la Tanzania, akiweka wazi kuwa mchezaji ambaye amesajiliwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Wilson Onana ni mchezaji ambaye anapata majeraha kila muda, ni mtu ambaye anakuwa ni wa kuumia umia. Lakini pia mchambuzi huyu ambaye ni mtangazaji kwa kule Rwanda anasema hakutegemea kama klabu ya Simba ingeweza kwenda kumsajili mchezaji kutoka kwenye ligi ya Rwanda ambayo iko chini sana kuliko ligi ya Tanzania ambayo ipo ligi ya juu zaidi, kitu ambacho kimeibua maswali mengi kwa upande wa kule Rwanda. Hivyo basi, kutokana na uchambuzi huu wa mtangazaji kutoka TBC Oscar Nixon aliyeandika uchambuzi huu, unasema nini kuhusiana ubora wa mchezaji huyo licha ya kuibuka kama mfungaji bora wa ligi kuu ya Rwanda? Je, hii inaashiria Simba wamepata mshambuliaji au Simba watakuwa wamepigwa? Andika maoni yako, big no au ni big yes.